Alaikum wabarakatuh. Pia ni siku nyingine pia tukiendelea na masomo yetu na mada zetu kupitia ukurasa wangu wa Dr. Sharifu Sharifu. Pia YouTube, kama wewe ni mgeni, endelea kusubscribe, endelea kushare ili uweze kupata mafunzo mazuri anayoyatoa Dr. Sasa leo nimewaletea mti unaitwa muhemba. Unaitwa muhemba, ina maana ni muhemba, ina maana ni mti ambao unaingiza, yani unaweza ukaitia kitu au ukautumia katika jambo mbalimbali. Sasa mimi nataka nikupe faida yake mti huu ambao unaitwa muhemba. Muhemba huu unauona ni mti ambao una maajabu sana, ni mti ambao una nguvu sana. Kama wewe una mtoto mdogo anakusumbua usiku, mtoto halali, mtoto imekuwa ni shida. Kuna watoto usiku hawalali, wanalialia, imekuwa ni tabu, mama halali, mzee halali, mtoto analia mara kwa mara. Sasa dawa hii inaweza kumsaidia ugonjwa wote ule, au kama wachawi wanamsogelea, basi unakata kijiti cha muhemba, unamfungia mkononi, mkono wa kushoto, mtoto huyu hawe akuwa nacho mkononi, basi kitamsaidia na hakuna mtu kumchezea huyo mtoto, na usiku atakuwa analala vizuri. Pia unaweza ukachukua mwemba huu ukatwanga vizuri, ukaweka kwenye maji, ukaweka kwenye kikombe chako, ukakoroga kidogo, ukawa unachukua unamwekea puani mtoto, unamwekea pua la kushoto na pua la kulia. Ukishamwekea dawa hii, haitakiwi kumsemesha muda ule mpaka akipiga chafya ndio sasa unasemesha huyo mtoto. Basi inamsaidia, inarudisha magonjwa ya watoto na maradhi mbalimbali yanayosogelea watoto, na mtoto anakuwa analala vizuri bila shida yoyote. Pia mti huu unaweza ukamfungia mtu, mfano umeenda hospitalini, kuna mtu nakuta anajipu, au kuna mtu amepasuliwa, amefanyiwa operation, au kuna mtu amekuta amepata ajali yoyote ile, basi akawa ana maumivu bado anaendelea kutibiwa. Kuna watu wanaendaga wabaya kule na wanaenda kummalizia yule mtu. Kama ulikuwa hujui, sasa ujue kwamba unaweza ukawa una mgonjwa wako au una mtu wako akawa ni mgonjwa. Sasa kuna ambao hawapendi yule mtu apone. Unaona, kuna mtu unakuta ni mchawi, ana masuala mabaya, yeye hataki yule mtu apone, anataka yule mtu aangamie. Basi kata hichi kijiti, mfungie mkono wake wa kushoto, basi kwa idhini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi huyo mtu akitibiwa vizuri atapona, hakuna maradhi atakayompata. Wale ambao wanaenda kumalizia hawataweza kumalizia tena, itakuwa nguvu yao imeshindikana. Kama ulikuwa hujui, basi mwembe unaweza ukakusaidia na ukakutibu. Pia kwa wale wanaosumbuka na kichaa, mti huu ni mzuri kutumia kuwavusha. Pia mti huu ni mzuri kuwatumia kuwawekea puani na ukachanganya na mkojo ukachanganya na mkojo ndio wa kondoo. Pia inaweza kumsaidia huyo mtu mwenye kifafa au mtu mwenye tatizo kama hilo, basi hali yake ikaanza kurudi vizuri. Inshallah nimeletea somo nzuri na masomo mengi. Endelea wewe kusubscribe, endelea kushare na utapata masomo mengi kupitia ukurasa wangu wa Dr. Sharifu. Basi unaweza ukapiga namba zangu za simu 0745 38 alafu 28 alafu 90. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipata WhatsApp, pia ukanipata Imo, pia ukanipata Instagram, pia ukanipata Facebook Dr. Sharifu Sharifu, na ukapata masomo mengi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.